Answered them saying, "The hour is come that the Son of Man should be glorified." Tafsiri ya Kiswahili inasema, kati ya watu waliokwenda Yerusalemu kuabudu wakati wa sikukuu walikuwepo Wagiriki kadhaa. Hawa walimjia Filipo ambaye alikuwa mwenyeji wa Bethsaida huko Galilaya, wakamwambia, "Tungependa kumwona Yesu." Filipo akaenda akamweleza Andrea, na wote wawili wakamwambia Yesu. Yesu akawaambia, "Wakati umefika wa mimi mwana wa Adamu kutukuzwa." Jina la Bwana libarikiwe. Yerusalemu imejaa watu, na si kawaida ya mji huo kuwa na watu wengi hivyo, lakini siku hii watu wamejaa wengi. Ukimuuliza mtu kuna nini inafanyika, anakueleza haujui ya kwamba imetupasa siku hii Wayahudi na wamwabuduo Mungu kutoka pembe zote kukusanyika, kwa sababu leo hii ni sherehe ya Pasaka, na ndio maana watu wamejaa hivi. Kwa hivyo ni siku muhimu katika kalenda ya Kiyahudi, ni siku muhimu katika wale ambao ni Wayahudi na hata wale wengine ambao si Wayahudi lakini wanamwabudu Mungu, wanakumbushwa pamoja ya kwamba siku hii ni siku kuu ya Pasaka. Kutangulia siku hii, siku sita ambazo zimetangulia, Maria amemuanoint Yesu, ametoa mafuta ya gharama kule Bethania, amemwekea Yesu kwa miguu, amepanguza na nywele yake, hata imemkasirisha Iskarioti. Iskarioti amesema, mafuta haya yangeuzwa, ni ya bei ghali, yangeuzwa, tungesaidia maskini. Lakini Yesu anawaambia, maskini mko nao kila mara, mimi siko nanyi kila mara. Binti huyu kila amefanya kinaandaa jambo ambalo Mungu amelitanguliza, amelisema hapo awali. Na Yesu kutoka Bethania na amekaribishwa kwa kishindo. Anapokaribishwa kwa kishindo, anaelekea hekaluni, na anapofika hekaluni ndipo tunafika chapter number 12 verse 1. Amefika hekaluni, mahali tumesoma verse inasema ya kwamba pamoja na wengi waliokuja, wamekuja Wagiriki kadhaa, wao pia wamekuja Yerusalemu, wamekuja kuabudu. Na wanapokuja Yerusalemu kuabudu, wanakuta watu ni wengi, na kawaida ya hekalu ilikuwa ni kwamba sehemu moja ilikuwa ya Wayahudi karibu mbele, na pale nyuma kulikuwa na partition ambako Gentiles, Wayunani walikaa, ambao ni Wagiriki na wengine ambao asili yao sio ya Kiyahudi. Na hawa ambao wamekuja Wagiriki wanamuona Filipo. Maandiko mahali tumesoma, wanamwendea Filipo, wanamwambia Filipo, we have a great desire to see Jesus. We really want to see Jesus. We wish to see him.
Na hawa Wagiriki ambao wamekuja kuabudu wanaomwongelesha Filipo, ni kweli kwamba wamekuja katika hiyo ibada, which means then Wagiriki waliosikia habari za Mungu wa Wayahudi, kuna uwezekano ya kwamba walikuwa wakiabudu katika masinagogi. Masinagogi yalikuwa sehemu za ibada ambazo hazikuwa na kuhani mkuu. PAG ingekuwa ni vituo ambako deacon ndiye alikuwa mkubwa huko. Sasa wamekuja kwa assembly. Nitakupatia hiyo picha. Wamekuja kwa hekalu. Hekalu lilikuwa ni moja peke yake, na hekalu hilo lilikuwa Yerusalemu. Kwa hivyo kuna uwezekano kwamba katika masinagogi, in those small units, hawa Wagiriki walisikia habari ya Yesu, wakasikia miujiza ambayo Yesu anafanya, wakasikia makubwa ambayo Yesu anafanya, wakasikia mambo ambayo anafunza ya hekima kubwa, wakasikia hata Bethany ambayo ilikuwa karibu na nyumbani kwao amemuinua Lazaro ambaye alikuwa amekufa. Kwa hivyo hawa Wagiriki, they were God fearing Greeks. Walikuwa Wagiriki ambao wanamuogopa Mungu, na walikuwa wamechoka na udini, walikuwa wamechoka na polytheism, walikuwa wamechoka na kuabudu miungu mingine, na wakakuwa wamevutiwa na Mungu wa Wayahudi. Na kwa sababu wamesikia habari za huyo Mungu, kwa sababu wamesikia habari sasa kuna Yesu amekuja, wamekuja Yerusalemu kuja pia kuabudu. Na hawangesongea, jinsi nimesema, the temple area, hawangesongea karibu. Walikuwa, kwa sababu si Wayahudi, walikuwa kando ya ukuta. Ukuta ulikuwa umejengwa katika hekalu. Lakini licha ya kuwa treated hivyo katika hekalu, hawa Wayahudi wanaomcha, wanaomuogopa Mungu, wanasema sisi tunataka kumuona Yesu. Tumesikia habari zake na leo kwa sababu yuko hapa, tunataka tumuone. Na katika hiyo azma yao, hiyo curiosity waliokuwa nayo, hiyo tamaa waliokuwa nayo ya kutaka kumuona Yesu, wanamsongea Filipo. Habari waliojua kidogo Yesu ili hamu ya kutaka kumjua zaidi, hata ya kutaka kumuona. Ngoja nikwambie mpendwa, ya kwamba kumbe the little you know about Jesus, you shouldn't keep it to yourself. Ile kidogo unajua kuhusu Yesu, kumbe ukimweleza mtu hiyo kidogo tu inaweza kuibua tamaa ya kujua Yesu zaidi. Wakati mwingine unasema mimi sasa sijaenda Bible school, Biblia sielewi sana, sasa watu nitawaambia ile kidogo unajua kuhusu Yesu, ambia mtu, na hiyo kidogo itaweka ndani yake tamaa ya kutaka kujua sana. Kidogo waliojua ndio iliwavutia wakafikia Filipo. Kwa sababu gani? Mbona Filipo na wanafunzi walikuwa wengi? Sababu ya kwanza inaweza kuwa kwamba jina la Filipo lilikuwa la Kigiriki. Unajua, ukienda mahali ambako wewe ni mgeni. Kumbuka wakati fulani nilipokuwa nchi nyingine mbali na Kenya, Alafu unasikia jina inatajwa Wanyama. Unaona huyo ni kama ndugu yako kabisa, na hata haumjui. Ukisikia Njoroge una wapi Njoroge? Kwa sababu huko kwa nchi ya ugeni, na hiyo Njoroge jina hiyo inakupea, unaona huyo ni kama huyo ni Mkenya, huyo ni wa kwetu. Na hawa Wagiriki waliposikia jina Filipo wakasema, that one we know it, that one is ours. Huyo naweza enda kumuongelesha. But number two, kati ya wanafunzi wa Yesu, Filipo was a dual linguist. Filipo aliongea Kiyahudi na tena Filipo aliongea Kigiriki. And so wangeweza kuzungumza kwa sababu kwa na lugha wangeweza kuelewana. Bwana asifiwe. Na walipoenda kuongelesha Filipo, walijua Filipo atajua, atasikia, kwa sababu alitoka Bethsaida na Bethsaida ilikuwa ujirani na kule kwao. Bwana asifiwe. Na wakaenda wakasema, tunataka tafadhali, tunataka tumuone Yesu. Na kwa kujibu, Filipo akaenda akamchukua Andrea, wakaenda wakamwambia Yesu, Yesu, kuna Wagiriki hapa wanataka kukuona. Na Yesu hatujui kama aliwaita baadaye, lakini maandiko mahali pale tumesoma, in response Yesu hajibu wale Wagiriki, anajibu Andrea na Filipo, anawaambia saa imefika, saa imewadia. Kwa sababu now ukisoma John chapter 2 verse 4 na chapter 7 verse 6 unakuta ya kwamba Yesu anakuwa confronted identity yake kuhusu yeye ni nani, na anasema ile ya kwanza katika Kana ya Galilaya anasema, mama, saa yangu haijafika, it is not yet time. In 7 verse 6 pia anarudia anasema wakati wangu bado. Now hapa in chapter 12 verse 20, 21 anasema ya kwamba now is the time for the Son of Man to be glorified. Hajibu swali, Wagiriki wanataka kukuona. Now Jesus is one of the philosophers ambao wameishi wa ajabu sana. Bwana asifiwe. Alikuwa na the big picture. Na alipowaambia hivi, he took this seeking interest of the Gentiles. Aliposikia Wagiriki ambao ni Wayunani, ambao Wayahudi wanatamani kumuona, akasense in the spirit ya kwamba wakati umefika wa yeye kujidhihirisha kama mwana wa Mungu. Bwana asifiwe. Soma tafsiri nyingine ikasema ni kwamba alihisi wakati umefika ni kudhihirika kwake, kutukuka kwake ilimaanisha kufa kwa msalaba, kwa sababu ukisoma verse 24 ukiendelea 26, 27 hadi 33, Yesu anaanza kuongea sasa mambo ya kifo chake, jinsi ambavyo atakapokufa, jinsi atakapochukuliwa. Na introduction hiyo ni hii ambayo tumesoma hapa. Tunataka kumuona Yesu. Filipo represents an ordinary person. Hapa mtu wa kawaida, mtu ambaye sio smart sana. Sababu in chapter 14 pale mbele, the same Filipo anaenda mbele za Mungu ya Yesu na anamuuliza Yesu, haya mambo umesema yo nini? Tuonyeshe tu Baba, itatosha. Na Yesu in verse number 9 of chapter 14 anamwambia, Filipo, nimekuwa na nyinyi muda huu wote, hamjui ya kwamba ukiniona mimi umemwona Baba. So Filipo anaweza kuwa mtu antinyita, yani hanyiti haraka haraka.
Yaani mtu wa kawaida, mtu wa kawaida Mungu sana. Kumbe Mungu haangalii watu, smartness ya watu. I think this Philip gives me hope for me and you. Bwana asifiwe. Ya kwamba Mungu amechagua kutumia the nobodies to do great things. Amechagua kutumia watu ambao hawaelewi elewi, watu ambao hawana sifa, hawana tajriba. Yaani Mungu hachagui. Kumbe hata wewe Mungu anaweza kukutumia. Kumbe katika, unajua wakati mwingine unajidharau, mimi sijui niko hivi, niko. Learn from Philip. God can still use you. Bwana asifiwe. Na unajua Yesu alipochagua wanafunzi wake, kwa sababu yeye ni Mungu, alijua Filipo. Na akasema, Filipo, pamoja na hali yako hiyo, wewe utakuwa among the 12 apostles. God can use anybody to do great things. Swali ni kwamba anatafuta vyombo ambavyo viko radhi na viko tayari. Je, are you ready? Je, are you the one? Wayahudi, Wagiriki naamini tamaa yao ya kutaka kumwona Yesu, walihitaji wokovu. Na Yesu anasema ni wakati wa yeye to be glorified, kutukuka. Now, ikiwa ni kweli ya kwamba kutukuka Yesu anasema ni kufa msalabani, nataka uone jibu la Yesu na lile swali la Wagiriki. Yesu akisema ni wakati wa kufa msalabani, kifo cha Yesu msalabani kinamaanisha nini? Katika kifo cha Yesu msalabani kinamaanisha mlango umefunguliwa kwa Wayahudi, Wagiriki na Wayunani. Wakati umefika ya kwamba imani sasa sio ya Wayahudi peke yake, hata wale Wagiriki wanaokuja kutaka kuniona, wakati wao umefika. Sasa nataka niende msalabani, ili nikienda msalabani hata Wagiriki wanaweza jua Mungu, hata Wayunani wanaweza jua Mungu. Time is now. Ile kiu ya Wagiriki ya kutaka kumfikia Yesu, ya kutaka kumjua Yesu, Yesu anasema wakati ndio huu, acha niende nife msalabani ili hata Wagiriki, Wayunani wanifikie. Bwana asifiwe. Nimesikiza andiko tangulizi leo, nimesikia nyimbo ambazo zimekuwa zikiimbwa hapa, na nilikuwa nauliza nani aliona notes zangu za mahubiri leo kati ya wale walikuwa wakifanya mambo haya, kwa sababu ni dhahiri ya kwamba baadhi ya mambo wamesema yamebuild, yameweka foundation kwa ajili ya huu ujumbe. Why do you come to church? Je, unakuja church kuona the great worship team? Ama unakuja church kwa hii, unajua church yetu siku hizi bana, mitambo iko, ma TV tu ziko, wacha tuende tuzione. Ama ni hizi ma TV unakuja kuona? What draws you to church? Ni nini ambacho kinakuvutia kuja kanisani? Ninatumai ulikuja hapa kama Wagiriki ukisema mimi nataka nimuone Yesu. Na mbona, why should we want to see Jesus? Sababu ni nyingi zile ambazo zinaweza kutufanya tutake kumwona Yesu. Sababu ni nyingi, acha nishiriki tu nne, alafu I will be done. Why would we want to see Jesus? Number one, we would want to see Jesus because only Jesus can save people from their sins. Tunataka tumuone Yesu kwa sababu gani? Ni yeye pekee anaweza kuokoa watu kutoka katika dhambi zao. In fact, kabla hata hajazaliwa, katika Mathayo 1:21, malaika anamwambia Yusufu ya kwamba huyo atakayezaliwa mtamuita jina lake Yesu, kwa sababu atakuja kuokoa watu kutoka katika dhambi zao. We want to see him because only him can save people from their sins. Kumaanisha dini haiwezi kuokoa watu kutoka katika dhambi. Teknolojia haiwezi kuokoa watu kutoka katika dhambi zao. Yeye mwanakondoo wa Mungu asiye na makosa ambaye ni Kristo Yesu peke yake ndiye anaweza kuokoa watu kutoka katika dhambi zao. Na kwa sababu hakuna mwokozi mwingine kando ya Yesu peke yake, ndio maana tunakuja leo tukisema, Bwana, we want to see Jesus. Tunataka tumuone yeye, kwa sababu hakuna mwokozi mwingine kando na Yesu. Je, umelemewa na mzigo wa dhambi? Je, dhambi imekusukuma sana? Tamani kumwona Yesu, maana ukimwona Yesu pale ndipo wokovu upo. Number 2, why would we want to see Jesus? Jesus is the eternal one. Yeye ndiye wa milele. Katika hiyo Yohana 8:58 Yesu anasema, before Abraham was, I am, not I was. Bwana asifiwe. Kabla Abrahamu, Yesu anasema ya kwamba mwenyewe anakiri mahali pale Yohana 8:58 anasema ya kwamba kabla Abrahamu hajakuwepo, mimi nipo. Kwa hivyo ni vema kusema leo nataka nimuone Yesu. Kwa sababu gani? Kwa sababu kabla mambo yote yaweko, yeye alikuwako. And in other words, hata baada ya mambo yote kwenda, yeye atabaki. Tamaa yangu ya kumwona Yesu, because he is the eternal one. Yeye ni wa milele. Kwa mambo mengine unasema ya kwamba nataka nimuone Yesu kwa sababu nikimuona yeye ni wa milele. Mambo yote yakisha pita, Yesu atabaki. Kumbe hata mambo mazuri tunayo ya kuamilia sana. Kumbe hata vitu vizuri tunavyovikwamilia sana, maandiko yanasema ya kwamba vitapita. Kumbe hata na watu wazuri ambao tunawakwamilia sana, kumbe wao ni wa muda, lakini Yesu pekee ni wa milele. So we want to see him, the eternal one, ambaye tukimuona time and season, nyakati na muda hautakuwa na shida, kwa sababu alikuwako mwanzo na atakuwapo hata milele. So yote yatapita, yeye atabaki. Tamaa yetu ya kumwona ni kwa sababu tukimuona tukamjua, basi tunatumaini zaidi ya mambo tunayoyaona, kwa sababu yote yakishapita, the eternal one will remain. Kumbe kama kuna kitu ambacho tunapaswa kung'ang'ania sana ni kumuona Yesu, sababu ukimuona, ukimpata, umepata umilele. Number 3, why would we want to see Jesus? Because Jesus is the light of the world. John chapter 8 verse number 12, Yesu anasema ya kwamba mimi ndiye nuru ya ulimwengu, na yeyote anayenifuata hatatembea gizani. Not only is it darkness, but it is yani sio ulimwengu haumo katika giza, lakini ulimwengu wenyewe ni giza.
Nataka nimuone Yesu kwa sababu nikimuona nimeona mwangaza wa ulimwengu. Na Yesu anasema mimi ndiye nuru ya ulimwengu. Natamani leo nimuone Yesu. Kwa sababu gani? Kwa sababu ulimwengu ninaoishi umejaa giza, umejaa maovu. Nikipata Yesu nimepata mwangaza. Haijalishi ni mwangaza mkubwa kiasi gani. Hata mwangaza wa mshumaa unaleta utofauti katika nyumba. Kwa hivyo kumbe leo hii tamaa na shauku yangu ya kumwona Yesu ni kusema, Bwana, giza lililojaa katika ulimwengu, wewe umesema ndiwe nuru ya ulimwengu, na kutamani wewe. Leo nataka sitoki hapa nikuone wewe uliye nuru ya ulimwengu, kwa sababu nikikuona sitatembea tena gizani, nitatembea katika mwanga. Kumbe kumjua Yesu, kumuona Yesu ni kujua mwanga na kutembea katika mwanga. Oh, natamani kumuona Yesu. Na mwisho, Jesus is the way, the truth and the life. I want to see him. Nataka nimuone, maana yeye ndiye njia, kweli na uzima. Na alisema hivyo mwenyewe, akasema hakuna yeyote anayekuja kwa Baba ila kupita kwangu. Nataka nimuone kwa sababu he is not one of the options. Nataka nimuone kwa sababu yeye sio moja kati ya njia. Niwaambie kuhusu mzee mmoja Kariobangi ambaye alikuwa akisema hii madini yote hii ni njia tu, lakini ni njia tu, lakini sasa ukiwa hapa na useme I am determined. Na Yesu anasema hapa ya kwamba mimi pekee ndio njia na kweli na uzima. The way, kumaanisha ya kwamba bila yeye tembea kwa njia ambayo haiendi kwa Baba. Tunaweza determined, lakini kama hatuko na yeye hatutembei kwa njia hiyo. Without him we have missed the way, we have missed the truth, we have missed the life. Kumaanisha ya kwamba pasipo na usipokuwa na Kristo, basi umekosa njia, umekosa kweli, umekosa uzima. Kilio chetu leo kiwe kwamba Bwana, nataka nikuone, kwa sababu nikikuona wewe nimeona njia, nikikuona wewe nimeona ukweli, nikikuona wewe nimeona uzima. Nataka niishi. Eternal life is not in what we do for God, it is only in Christ. Ni katika Kristo peke yake. Kwa hivyo leo ninajiunga na Wagiriki nikisema, Bwana, nataka nikuone wewe, kwa sababu natamani uzima, kwa sababu uzima unapatikana kwako, siupati kwingine. Natamani nikuone wewe. Wakati mwingine mtu akigonjweka na ukiwa una hela kidogo, unaweza kuwekwa kwa mashini zinaitwa life support machines, zikaruhusu moyo wako kupiga piga only for a while, lakini uzima uko na Mungu. Basi ukimpata Yesu umepata uzima. Lakini kumbuka nilisema kwamba hujapata uzima wa hapa peke yake. Na kwa hivyo uzima wa hapa ukifika mwisho, una ule Ujasiri wa kusema kwamba kwa sababu nimempata Yesu ninao uzima, kwa sababu yeye pia is the eternal one, na kama nimempata basi nina ujasiri hata wa maisha yanayokuja. Nataka nimuone Yesu. Wakati mwingine kama mchungaji ninahofia kwa sababu wakati mwingine hatuwaelekezi watu kumuona Yesu. And so pastors who are listening, watching in the clip, know that the church is begging us. They want to see Jesus. Wamechoka na sarakasi. Wakati mwingine unaona sarakasi, the church is tired with gymnastics. They want to see Jesus. Why? Because wakimwona yeye wana uzima, wakimwona yeye wana ukweli, wakimwona yeye wana tumaini, wakimwona yeye wana umilele, wakimwona yeye wana wokovu, wakimwona yeye shida zao zimeisha. Tuache hadithi na sarakasi kwa madhabahu, sababu watu wamechoka na hizo hadithi. Watu wanataka kumwona Yesu kwa sababu yeye ndiye mwisho wa yote. Kama Wagiriki, inatosha kumwona Yesu. Tamaa ya moyo wangu ni kwamba kutoka katika madhabahu haya tutawaelekeza kumwona Yesu, tutawaelekeza kumsikia Yesu, tutawaelekeza kuexperience Yesu. Kwa sababu gani? Kwa sababu unapomwona yeye umeona vyote unavyovitaka. When they see Jesus, mbona watu wanataka kumwona Yesu? Kwa sababu wakimwona Yesu, yeye pekee ndiyo suluhisho. Yeye pekee ndiye anaweza kusaidia. Mahali ambapo pesa haziwezi kusaidia, Yesu anaweza kusaidia. Mahali ambapo fame haiwezi kusaidia, Yesu anaweza kusaidia. Mahali ambapo title haiwezi kusaidia, Yesu anaweza kusaidia. We want to see him who cares less about our titles, who cares less about the money we have, who cares less about the fame that we command. Mahali ambapo sayansi haiwezi kutusaidia, only Jesus can help. We want to see that Jesus. Mchana wa leo nataka tumuone huyo Yesu. We are the Philips of this world. Ukiwa umempokea Yesu, wewe ndiwe Filipo wa sasa. Majirani wako wanalia, wanataka kumwona Yesu. Biashara wenzako wanalia, wanataka kumwona Yesu. Wanafunzi wenzako wanalia, wanataka kumwona Yesu. Would you be kind enough to show them this Jesus? Because he is the solution to all their problems. Nataka nikupe garantii ya kwamba hata nawe ukimwona Yesu, if you really see him, maisha yako hayabaki jinsi yalivyokuwa. Anakubatilisha kutoka katika mwenye dhambi hadi mwana wa mfalme. Anakutoa katika mauti, anakupa tumaini. The darkness in your life, Bwana anaitoa hiyo giza iliyo katika ulimwengu wako, anawasha mwangaza wa Roho. And that is why we want to see Jesus.
Nataka leo tuweze kutafakari. Je, unataka kumwona Yesu? Ikiwa jibu lako ni ndio, naomba tusimame kwa miguu yetu. Kusudi lako la kuja kanisani ni lipi? Kusudi lako la kwenda katika ushirika ni lipi? Giriki walisema nataka muone Yesu. Mpendwa, na huyo Yesu akasema wakati wa kutukuka umefika, sasa ameshatukuka. Unaweza kumuona, unaweza kumfikia, unaweza kuongea naye, unaweza kumkaribisha katika maisha yako. Tasema kama Wagiriki, Bwana, nataka nikuone leo, nataka nikujue wewe, nataka nikutane nawe leo katika jina la Yesu.
Haja ya moyo wangu Yesu, Yesu tu.
Asante Bwana.
Haja ya moyo wangu Yesu tu.
Asante Bwana.
Haja ya moyo, haja ya moyo wangu, oh, Yesu tu. Haja ya moyo wangu mimi, haja ya moyo Wewe peke yako Bwana. Wewe peke yako Yesu.